Wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani, mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za
Karibu.
Vipi?
Fresh vipi?
Freshi.
Poa inakuwaje?
Poa vipi? Kama kawa.
Poa fresh.
Baridi.
Bi mkubwa yupo?
Ah, bi mkubwa ametoka mara moja.
Da.
Vipi?
Sasa mtihani. Mimi nimeleta rafiki yangu Kasongo. Ana matatizo anasumbuliwa. Sasa unaweza kumsikiza, sijui unaweza kutusaidia.
Bwana kweli mimi hapa na shida. Sababu hapa tupo wanaume watupu hapa. Sio mbaya tunaweza tukalizungumza maana kidogo hapa tungekuwa bi mkubwa kidogo tungekuwa na hivi kidogo. Ila sema nini? Mimi mwanangu kuna mwanamke, yani kuna demu mmoja hivi. Mimi nampenda. Alafu napambana sana lakini hanitaki. Unapata shida sana kwa ajili yake.
Ah. Mwanangu mimi naelewa. Lakini sasa sipokuwa siwezi kufanya bila bi mkubwa. Maana mimi kila kitu najua, lakini nataka awepo bi mkubwa kwanza.
Sasa kwa hiyo hapo inakuwaje?
Hapo. Hapo nyinyi njooni baadaye au kesho.
Yaani amekwama naye sana huyo mwanamke yani. Kama unaweza kufanya basi msaidie rafiki yangu, yani amezika naye sana yani. Kwa sababu atumia mbinu zote kafeli.
Ah. Sema hapo wanangu nini? Hapo mkapate kwanza mkojo wake. Mkipata mkojo wake kila kitu kitakuwa kimeisha.
Mkojo.
Mbona?
Sasa mkojo unaupata vipi? Kwa sababu yeye mwenyewe kumsogelea kule hataki, eh? Na hanitaki kabisa. Sasa sijajua mkojo mimi naupataje pataje.
Wewe tumia njia yoyote nenda upate mkojo wake tu.
Changamoto. Sasa
Ila poa, haina shida. Tutatumia njia yoyote ili tukapata mkojo.
Au labda kama mfano katika tembea tembea zako ukamkuta labda amejistiri pembeni, imemkutaja akakojoa, unaweza kuchota mkojo wake ukauleta hapa fresh.
kwa ule mchanga.
Hata kwa mchanga, yani fresh tu. Yaani ukienda kuchota hata mchanga wake asema alipokojolea pale fresh, yani tatizo litakuwa limeisha kabisa. Anapoenda kwa uhakika.
Basi sawa.
Basi poa, nimekuelewa man.
Baridi. Ah, baridi.
Haya poa.
Poa, msalimie bi mkubwa.
Hapo wana tabu.
Poa poa.
Poa poa.
Fresh.
mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani, mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi.
Afadhali tulivyokutana. Mambo?
Poa.
Poa poa. Hii imekuwa kama bahati ya mtende. Sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Sawa. Dida, unajua wewe ni mwanamke ambaye wa pekee sana. Na ni mwanamke ambaye kwanza unajiheshimu, na ni mwanamke ambaye unajitambua. Ni wanawake wachache sana katika hichi kijiji wenye msimamo kama kwako wewe. Na hii kutokana na msimamo wako na jinsi ulivyo, kwa hiyo hata kama mimi nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Nisizunguke sana sababu nitaonekana kama muongeaji sana, ila kukusimamisha hapa hii inatokana kutokana kwamba mimi nimetokea kukupenda sana tena sana tu, na ikiwezekana hata kukuoa ninakuoa.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza hizo ngonjera zako? Hivi nyi wanaume ni watu wa ajabu sana. Msiwaone tu wasichana wanapita, msiwaone wanawake wanapita, nyinyi kwenu ndio hivyo. Umesikia mimi nimekuja kutafuta bwana hapa? Nakuuliza wewe, umesikia mimi nimekuja kutafuta bwana hapa? Au mimi nina shida na ndoa? Sasa sikiliza. Hizo habari zako wewe, sijui unakuona kwenye glasi, sijui moyo unadunda, macho sijui hivi na hivi, sina haja. Kwa hiyo ninachokwambia, mimi hayo maumivu unayopitia wewe kusema unanipenda mimi na mimi ndo nampenda Kasongo. Sasa ninachokwambia unikome.
Dida, mimi nakupenda sana Nakupenda ndani ya moyo wangu. Tafadhali naomba nikubalie.
We kaka we.
Dida.
Usitake nitie uchulo, sikiliza nikwambie. Nishakwambia mimi ninayempenda Kasongo, tena usinisumbue. Pumbavu.
Dida, Dida.
Tuondoke.
Watu wanawake wengine wanazingua kweli. Yeye anapenda Kasongo, Kasongo ampendi, mimi nampenda yeye. Inakuwaje lakini mapenzi bwana.
Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani. Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani. Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani. Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani.
Sasa wewe ndio ameshakwisha habari zake sasa hivi.
Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa mtaani. Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini? Kosa amani hapa.
Kasongo.
Wewe inakuwaje?
Kama kaa.
Poa fresh.
Freshi.
Kawaida. Ah, mwanangu sio kwa mishindo hiyo mzee mzangu.
Kama kaza nilikwambia kama naenda kudoa kitoweo nimpelekee bi mkubwa kijijini.
Au si?
Eh.
Ah, ukienda wewe tu unapiga mishindo au si?
Kawaida tu bwana.
Sasa ule zoezi mimi nimefanikisha mwanangu.
Eh. Ah.
Ya ule mchanga ule mzee zangu.
Eh. Alo mwanangu aufeli yani.
Sasa nafeli vipi mzee zangu? Hili jambo mimi nalihitaji.
Oya.
Ya.
Mwanangu hakuna kuchelewa.
Poa ndo tuwai.
Poa, ngoja kwa samaki yani okay hapo kwanza. Ili tuondoke chap chap sawa?
Poa. Poa, mna shida.
Poa. Kwanza. Niweke hapa kwanza.
Sawa. Wewe weka hapo tuende kwa nani faster lili turudi. Tuje tuwawahi, si unajua? Hana nani achukue nani.
Hapa achukue mtu. Kwa sasa.
Ah, mwanangu umejipanga wewe ni
Yaani kila kitu.
Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi. Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi.
Mtaalamu. Dawa ndo umenipatia. Lakini sasa sijajua jinsi ya kuzitumia, yani kwamba inabidi nifanyeje.
Wewe fanya kama mara ya kwanza tu.
Kama la kwanza.
Kama mara ya kwanza.
Ina maana nyingine nichimbie pale mbele dukani na nyingine niweke kwenye drawer.
Ya. Yaani limeisha mwanangu.
Basi sawa, haina shida jamaa wangu, mimi natoka hapa. Baki mazuri nitarudi tena hapa.
Bwana haina no.
Kumba ile inasema hadi mwenyewe unahitaji ile.
Achana nao.
Sadaka.
Sadaka Allahu. Khairi.
mwanangu hakika au
Haya, mwanangu uko hakika. Poa. Uko hakika.
Karibu.
vipi?
Fresh vipi?
Poa fresh. Kwa mtaalamu Zoezi ulilokanipa tayari nimeshalifanikisha.
Na ushafanikisha?
Kwa hiyo mzigo mimi hapa nimekuja nao.
Ah, basi na taabu.
Ndio huu hapa.
Ah, ndio huu. Basi nisubiri kwa dakika moja kwanza.
Hapo.
Ingie ndani bwana.
Yupo fresh tu, ndo mlisa bibi yake huyo.
Au sio?
Eh.
Kwa hakika.
Uhakika ni.
Ndugu yangu, hili swali limeisha. Unaye manyoya ya ndege? Haya manyoya ya ndege ndo kila kitu. Unaelewa? Haya manyoya ya ndege, unapoona ndege akifuatana bibi babu yuko huko, akifuatana mwali kijana yuko humo humo, umeelewa? Maana yeye hapa hata kuacha milele. Kufa wewe kufa yeye. Umeelewa? Maana ndugu yangu hatuna tabu. Mimi tayari nishafanya dawa. Mkojo tayari nishafanya dawa. Na haya manyoya tayari nishafanya dawa. Hii katupe njia panda au kishinda njia panda hata kwenye kaburi la mtoto weka tupie tu.
Haya, au vyote.
Vyote kavitupe. Tayari manyoya shafanya dawa na mkojo tayari shafanya dawa. Umeelewa? Weka katupe njia panda au kwenye kaburi la mtoto ili imeisha. Hakuachi wala umuachi.
Basi sawa.
Kwa hiyo haina tabu. Ukifanikiwa sadaka inatakiwa ulete hapa.
Basi hamna tabu.
Maana yake mimi vitu vyangu nafanya, kishafanikiwa ndo nakuja kuleta sadaka.
Poa, wenzetu.
Mkojo wangu umenizalilisha kwa tamaa za mapenzi, nifanye nini?